Kuku. Tukiachana na masuala ya London ya hapa Kenya, kwingineko kulishuhudiwa kioja katika shamba la Muhu katika kaunti ya Nyandarua baada ya zaidi ya wakimbizi wa ndani kwa ndani 100 kujigawanyia ardhi kwa lazima. Inaarifiwa kwamba wakimbizi hao waliwekwa na serikali katika kipande hicho cha ardhi mwaka 2009 na kuahidiwa kugawanyiwa, ila hapo jana walipoteza subra na kuichukua hatua mikononi mwao. Familia zipatazo 174 zilikariri kwamba miaka 13 ni mingi sana ya kuishi kama wakimbizi nchini mwao. Iliwabidi maafisa wa polisi waingilie kati ili kuzuia ugavi huo wa ekari 523.
Tumekaa miaka 13 sasa katika shamba hili la Muhu. Watu wetu wamekufa, na ni kwa sababu ya jinsi tunavyokaa. Tunakaa kwa hema, tunakaa masilahi ambayo haistahili mwanadamu kukaa katika nchi yao.
Leo siku ya leo sisi tumeamua tukasema sisi tutasuluhisha na sisi tutapunguzia serikali mzigo. Tutasema mambo ya kazi hatujui, tutakuwa hapa, tutapasua shamba, mambo ile tunataka tutapasua shamba, nao serikali ikija ni kulainisha mipaka.
Kuna mabwenyenyi na vigogo ambao wanahitaji shamba hili. Kwa hivyo tunaomba serikali, mfalme wetu ambaye ni rais wetu wa Kenya ambaye ni mzee Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo tunamuomba asitume watu, maana wale watu wanatuma hawafiki.
Naam, mtazamaji, na kwa taarifa hiyo tutachukua pumziko jingine fupi, lakini usiondoke, tarejea tena na taarifa zaidi. Kumbuka ikigonga saa 6 tumekuahidi yale mahojiano na katibu mkuu wa muungano wa chama cha wahudumu nchini NAN Seth Panyako, pamoja na katibu mkuu vilevile wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini KOTU ndugu Francis Atwoli, kuhusiana na jinsi wanavyosaidiana katika kupata